Kwenye Kigoda leo tupo na Mheshimiwa Valence Wambali. Huyu ni mkurugenzi wa uamuzi na hasa
Wambali. Valence Wambali.
Wambali. Okay. Sawa, tunazungumza kuhusu sheria na utatuzi wa migogoro ya kikazi. Kwa hiyo kikubwa tunakusihi tunawe kama una chochote basi kulingana na kile ambacho utakukitazama au kukisikia, pia unakaribishwa kwa chochote ama maoni yako hapo. Naam.
Kama ambavyo tumekuambia mtazamaji, unaweza kushiriki nasi kwa ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba ya simu ya ambayo inapita hapo chini ya runinga yako, kutuandikia hapo, lakini kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram na Twitter ni Dodoma_TV, Facebook Dodoma TV na YouTube channel yetu ni Dodoma TV. Mada yetu iko hapo mezani, sheria na utatuzi wa migogoro ya kikazi. Kwenda kufahamu mengi kuhusiana na hili kutoka kwa mgeni wetu hapa anayetoka Tume ya Usuluhishi na Uamuzi CMA.
Tume ya Usuluhishi na Uamuzi.
Na tukianzia hapo, nyinyi ni watu gani, mnafanya nini?
Kwanza niseme kwanza nashukuru kwa nafasi hii, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya. Kama nilivyotambulishwa, mimi ni Valence Wambali, mkurugenzi wa kitengo cha uamuzi kutoka Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Tume ya Usuluhishi na Uamuzi ni taasisi huru ya serikali iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2004 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019, na lengo kubwa la chombo hiki cha utatuzi wa migogoro ni kusuluhisha na kuamua migogoro inayotokana na ajira, yani mahusiano kazini. Chombo hiki kilianza tarehe 5, kilianza shughuli zake tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2007, kikipokea majukumu kutoka kwenye taasisi mbalimbali zilizokuwepo kipindi cha nyuma, kama waziri wa kazi alikuwa anashughulika moja kwa moja na utatuzi wa migogoro, kamishna wa kazi, mahakama za kawaida, lakini kulikuwa kuna mahakama ya kazi inaitwa Industrial Court. Kwa hiyo chombo hiki katika kusogeza huduma kwa wananchi, lakini kupata huduma kwa gharama nafuu sana, kumaliza changamoto au migogoro kwa njia ya kiurafiki zaidi na kurahisisha utekelezaji wake, ikaanzishwa chombo kimoja ili kuondoa usumbufu wa uwepo wa sheria nyingi, lakini vile vile uwepo wa vyombo vingi, kwa sababu vilikuwa vinachanganya wananchi. Unapotokea mgogoro apeleke wapi? Apeleke kwa waziri, apeleke kwa kamishna wa kazi, apeleke mahakama ya kawaida, apeleke mahakama ya kazi. Kwa hiyo kikaanzishwa chombo kimoja madhubuti kinachoitwa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi ili kumaliza hizo changamoto.
Sawa sawa. Wakati unaanza kabisa umesema ni chombo huru. Hebu tupe kwa ufafanuzi zaidi hapo.
Anaposema ni chombo huru, nazungumza kwa sababu kwenye swala la haki, haki kawaida ina utoaji haki una pande mbili. Kwa maana ya muktadha wa mahusiano ya kiajira kuna nguvu kazi, lakini kuna mtaji. Sasa inapotokea changamoto, mfano inawezekana changamoto ya kutolipwa mshahara au inawezekana changamoto ya utovu wa nidhamu na hatua zikachukuliwa mahala pa kazi, basi kwa upande ambao unakuwa hujaridhika, una uhuru sasa wa kwenda kwenye Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Na naposema ni chombo huru, namaanisha kwamba ni chombo ambacho hakiegemei upande wowote katika utoaji wa maamuzi yake au katika kutafuta suluhu. Kwanza ni chombo ambacho kimeundwa na utatu, kwa maana kuna kwenye muundo wa tume kuna mwenyekiti wa tume, kuna makamishna sita, kuna makamishna wawili kutoka upande wa waajiri, makamishna wawili kutoka upande wa vyama vya wafanyakazi ambao ni TUCTA, lakini na makamishna wawili kutoka serikalini ambao wanaongozwa na mwenyekiti. Kwa hiyo hawa kupitia wao ndo tunapata watendaji wa tume kuanzia mkurugenzi wasaidizi na wakurugenzi, lakini vile vile na wasuluhishi na waamuzi. Kwa hiyo uhuru wake ni kwamba katika kufanya maamuzi yake, katika kutafuta suluhu, haiegemei upande wowote.
Wowote.
Na mimi nataka kufahamu zaidi hapo, tunaposema kwamba ni chombo ambacho kinasuluhisha na kutoa uamuzi, Ni chombo huru, lakini kwenye kazi zipi? Wafanyakazi wa umma kwa maana ya serikali tu, binafsi, ama nyinyi mnadili na watu gani zaidi?
Labda kwenye hilo pia nilikuwa nataka hata mimi kujazia migogoro pia ya aina gani hasa ambayo mnaitolea usuluhishi na uamuzi.
Kwa ujumla, kwa mujibu wa sheria za kazi, ukisoma kifungu cha pili cha sheria ya ajira na mahusiano kazini, kimeweka wazi kwamba ni watu gani ambao wanatakiwa kushughulikiwa na tume. Kimeondoa wanajeshi, kimeondoa polisi, kimeondoa magereza, kimeondoa JKT, lakini kwa sasa hata watumishi wa umma, kwa sababu watumishi wa umma wana utaratibu wao wa utatuzi wa migogoro ambao wanaanzia kwa mwajiri moja kwa moja mpaka kwa rais, na kama wanakuwa hajaridhika wanaenda kwenye mahakama ya kawaida kwa maana ya mahakama kuu. Kwa hiyo Tume ya Usuluhishi na Uamuzi kwa asilimia kubwa inashughulika na waajiri na waajiriwa kwenye tunaweza tukasema kwenye sekta binafsi kwa asilimia kubwa, ambazo ni sekta rasmi, lakini vile vile kuna sekta ambazo sio rasmi. Na kuna aina ya migogoro mbalimbali. Kuna migogoro ya kuachishwa kazi, kuna migogoro ya ubaguzi, kuna migogoro ya kuvunjiwa mkataba, kuna migogoro ya kulipwa chini ya kiwango. Kwa hiyo migogoro iko ya aina nyingi. Kuna migogoro ya tafsiri, kutafuta tafsiri ya sheria, tafsiri ya mikataba, kuna migogoro ya kiasasi. Kwa hiyo kuna migogoro ya aina mbalimbali ambayo inashughulikiwa na Tume ya Usuluhishi na Uamuzi.
Mimi nawaza tu kama watu wanafahamu hii tume na namna ambavyo wanaitumia.
Hata mimi nilikuwa nafikiria kuhusu hilo kwamba je, hii tume watu wanaifahamu?
Ya, takuja kufahamu zaidi, lakini mtazamaji, tuko live pia kupitia 98.4 Dodoma FM Radio. Wewe ambaye unatusikiliza kutoka maeneo tofauti tofauti na wewe ambaye unatutazama pia kupitia runinga yako hapo nyumbani, unaweza kushiriki nasi kwa kuuliza swali lolote kupitia ujumbe mfupi wa maandishi. Namba ya simu ya hapa studio ni hiyo ambayo inapita chini ya runinga yako, lakini wewe ambaye unatusikiliza unaweza kutuandikia maoni yako kupitia 0710 666 984, 0710 666 984. Tufahamu zaidi sasa kwenye hili swali langu ambalo nimemaliza nalo hapa. Hawa wafanyakazi, wateja wenu kwa ujumla wanaifahamu hii tume na wanaitumia?
Niseme swala la ufahamu ni swala pana, lakini niseme tu kwamba kwa asilimia kubwa wanafahamu. Wanafahamu kwa sababu sisi cha kwanza tuko ofisi 32 kwa maana ya mikoa yote Tanzania bara, lakini pamoja na baadhi ya wilaya. Kwa hiyo swala la kuifahamu inawezekana sio kwa 100%, lakini tume inafahamika na lakini vile vile ndio maana leo niko hapa kwa maana ya kwamba kuendelea kupanua wigo wa ufahamu. Inawezekana ufahamu haujafika kwa kiwango ambacho kinatakiwa kuwa. Kwa hiyo
Na inawezekana mtu akawa anafahamu, lakini anaweza sasa, mimi nikienda pale hizi nenda rudi, mimi tena itakuwaje? Mimi kweli nitasikilizwa na huyu ndo mwajiri wangu na yeye ana pesa, inakuwaje?
labda niseme hivi, hakuna ubishi kwamba kazi ndio uti wa mgongo, kwa maana ya kwamba fanya ufanyavyo, bila kufanya kazi maisha kwa kweli yanakuwa katika, naweza nikasema unakuwa katika mazingira magumu sana, kwa maana kazi inaleta heshima, kazi inakupa kipato, kazi yani ninaweza nikasema ni karibia ni mambo yote. Ndio maana kwenye sheria za kazi kitu cha kwanza kabisa ambacho hakikuwepo kipindi cha nyuma imejikita kwenye kuweka swala la muda. Yaani muda ni rasilimali ambayo ukiipoteza hairudi. Kwa hiyo katika utatuzi wa migogoro cha kwanza kabisa imesema mgogoro unapotokea, kwanza kuna siku 5 pale mahala pa kazi inatakiwa uwe umemalizwa. Hujamalizwa mahala pa kazi au umemalizwa na mtu akawa hajaridhika, ana siku 30 za kuleta mgogoro kwenye chombo. Yaani kwa mfano umeachishwa leo, unatakiwa ulete ndani ya siku 30. Lakini si tu kuleta ndani ya siku 30 kwa maana ya kuachishwa, kuna madai mengine kama mishahara na nini atakiwa ulete ndani ya siku 60. Kwa maana unajua ni kimahusiano, tunasema mahusiano yanajengwa kwa mara nyingi kwa imani na kuaminiana, mahusiano ya mwajiri na mwajiriwa.
Kabisa.
Na ni imani vile vile kwamba kwa asilimia kubwa, anaweza nikasema 90%, mwajiri na mwajiriwa wanatakiwa kumaliza changamoto zao wenyewe, kwa sababu msingi mkubwa wa mahusiano kama nilivyosema ni kuamini, ni imani na kuaminiana. Lakini wakileta sasa kwenye chombo, nini kinatakiwa kufanyika? Kwanza kuna fomu maalum za kuleta mgogoro. Kuna fomu namba 1 ambayo ni fomu ya malalamiko ambayo ina kila kitu, unatakiwa kujaza taarifa zako, jina lako, jina unayemdai, unachodai na nini. Mwisho wa siku unapoleta ndani ya siku 30 inatakiwa mgogoro uwe umekwisha. Yaani siku 30 toka mgogoro umewasilishwa kwenye chombo. Sasa wakati mwingine haiendi mpaka siku 30, wanaweza akaleta leo, kesho ukaisha.
Kesho ukaisha.
Au wakati mwingine siku moja pale Shinyanga walileta siku hiyo hiyo na mgogoro ukaisha siku hiyo hiyo. Unaona? Kwa hiyo sasa tume kama tume ina mpango mkakati kwamba pamoja na kuwa sheria imeweka siku 30 kwa maana ya usuluhishi, natakuwa malizike ndani ya siku 30. Lakini tume ya usuluhishi na uamuzi kupitia mpango mkakati wake imepunguza zile siku kwamba hatutakuwa na siku 30, tutakuwa ikienda sana siku 21 mpaka siku 14 tutakuwa tumemaliza. Lakini ina maana tunaweza kumalizika siku ya kwanza, siku ya pili mpaka zile mpaka wiki 3.
Kwa ni wiki 2 mpaka wiki 3.
Huyo katika hatua ya usuluhishi. Na tunasema kwa mujibu wa mpango mkakati 81% ya migogoro inatakiwa kuisha katika hatua ya usuluhishi. Na tunasema hivyo kwa sababu uasili wa mwajiri na mwajiriwa ni wa wao wawili. Yaani wanasema wapata nao kwa asilimia kubwa ndo wanaweza kuwa kutatua vizuri zile changamoto zao kuliko mtu watatu.
Au ndio ile wanasema wagombanao ndio wapatanao.
Ndo wapata nao.
Kwenye hii tume sasa, tangu mlipoanza na ilivyoundwa, labda tukiangalia kwa mwaka huu sasa, mmefanikiwa kwa kiasi gani pengine kutatua migogoro ambayo imefika kwenye tume, na inawezekana ikawa ni mingapi?
Sasa sisi mara nyingi tunaenda kwa kulingana na mwaka wa fedha tunasema. Nikichukua mwaka 2010, 2021, mwaka 2020, kwa sababu bado hatujamaliza, tunamaliza tarehe 30 mwezi
Wa 6.
wa sita. Kwa hiyo nikichukua kwa mwaka ule tulipokea migogoro 17,963 na tukafanikisha kumaliza migogoro 16,566 ambayo almost ni asilimia karibia 90 ya migogoro yote ya kiajira.
Hii mingine ambayo inabaki inaenda wapi?
Hii mingine migogoro inayobaki inakuwa inaendelea. Yaani kwa sababu huwezi kusema utamaliza migogoro yote kwa wakati mmoja, kwa sababu unapomaliza huu mwingine unakuja, unapomaliza huu mwingine unakuja, hivyo inakwenda namna hiyo. Kwa hiyo wanasema inayobaki hiyo inakuwa inaendelea katika mchakato mbalimbali, na hasa mchakato wa uamuzi ambao wenyewe unatakiwa kumalizika au kukamilika ndani ya miezi 3 toka kushindikana kwa ule usuluhishi, kwa sababu ukishindikana usuluhishi unatakiwa kwenda kwenye hatua ya uamuzi. Uamuzi ukitolewa hujalizika sasa, na kuna namna mbili hapo. Ukitolewa uamuzi ni utekelezaji wa kile kilichoamuliwa, au kama hujalizika basi unaweza kuomba marejeo Mahakama Kuu kitengo cha kazi.
Na migogoro hasa ilikuwa inahusu nini zaidi hasa katika hii migogoro 1017?
Katika migogoro 17,000 kwa asilimia kubwa migogoro mingi ni ya kuachishwa kazi. Ni ya kuachishwa kazi. Sasa nikasema 70% na kitu ni migogoro ya kuachishwa kazi. Na hii unajua wakati mwingine inatokana na nini? Inatokana na uasili wa kazi zenyewe. Kwa mfano kama sasa hivi serikali imejikita sana kwenye kuboresha maisha kwa kuna miradi mbalimbali ambayo inaendelea. Kuna miradi ya muda mrefu na kuna miradi ya muda mfupi. Umeona? Kwa hiyo sasa kutokana na mazingira kama hayo lazima inafika sehemu migogoro ijitokeze.
Sawa, mtazamaji, bado tuko hapa kwenye Kigoda kwa siku ya leo kupitia Dodoma TV, lakini kupitia Dodoma FM Radio pia unatusikiliza na tunakukaribisha kupitia 0710666984. Kumbuka tuko na Valence Wambali, huyu ni mkurugenzi wa uamuzi kutoka Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, na tunazungumza mengi hapa kuhusiana na hiyo sheria na utatuzi wa migogoro ya kikazi. Umesikia kusikia, kama wewe ni miongoni mwao basi utakwenda kufahamu mengi pia zaidi kwenye haya. Wakati unazungumza pale umesema ndani ya siku 30 tangu mgogoro utokee kazini, Anayetaka huo usuluhishi anatakiwa awe tayari ameshaleta malalamiko yake kwenye tume, lakini ndani ya siku 60 kwa ile migogoro ya malipo kwa mfano, na unakuta kuna mtu anakaa kazini miezi 6 hana mshahara. Sasa zile siku 60 tayari zishaisha, huyo anafanyaje?
Kawaida kama nilivyosema kwamba swala la muda ni muhimu sana, na sheria inalazimisha pande husika kuwasilisha migogoro yao ndani ya muda. Lakini kama unavyosema kiuhalisia, wakati mwingine naweza nikasema kibinadamu changamoto zipo, kuna kuumwa, lakini kuna wengine wanaweza kusema bwana, hii nilikuwa amepata changamoto, amesafiri, ameenda nje ya nchi. Kwa hiyo sheria ikaweka mwanya wa kuomba kusamehewa kuleta mgogoro ndani ya muda. Kwa hiyo kuna fomu maalum, fomu namba 2 ambayo inatakiwa kujazwa, ambayo inakuwa inaonyesha sababu za kuchelewa, kiwango cha kuchelewa, uwezekano wa kufanikiwa kwenye swala, athari upande wa pili, lakini na mambo mengine. Kwa hiyo kuna mwanya wa kuwasilisha mgogoro nje ya muda kama una sababu za msingi za kuchelewa, na sheria inaweka hivyo kwa maana ya kwamba mtu anatakiwa mgogoro unapotokea utatuliwe mapema, uzalishaji ukaendelee kama kawaida, na yeye aendelee kujipatia kipato chake na mwajiri aendelee kupata huduma ile ambayo anatakiwa kuipata kutoka kwa mfanyakazi husika.
Na hizi sababu za msingi ni zipi hasa ambazo zinapewa kipaumbele kusikilizwa?
Sababu za msingi inawezekana ugonjwa, kwa sababu ugonjwa wakati mwingine hauepukiki. Inawezekana mtu amefiwa, yani karibu na nani, amefiwa na baba yake, amefiwa na mama yake, au alisafiri nje ya nchi kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo sheria inasema atatakiwa wakati analeta yale maombi aambatanishe vielelezo kuonyesha kwamba ni kwa hizo changamoto zilizomkuta, umeona, ambatanishe. Kwa hiyo ndio maana tukasema kutakuwa kuna fomu ya ambayo anajaza, kuna hati ya kiapo, lakini na vile vielelezo kuonyesha kwamba ni vitu gani vilimzuia yeye kuwasilisha mgogoro ndani ya muda.
Labda kuna masharti gani mengine kwenye kupeleka haya malalamiko, kwa sababu umetueleza tu hili moja la muda, lakini tumekuwa tukiona pia kuna baadhi ya maeneo kuna hitaji labda gharama, kuna gharama fulani labda za malipo ya kitu fulani ambazo zinahitajika ili mtu wewe umekizi kweli kupeleka malalamiko yako.
Kitu cha kwanza niseme kwamba sheria za kazi ni sheria laini, na nasema soft law, yaani kwa maana hata zilivyotungwa, hata lugha yake kwa mtu wa kawaida tu anaweza kusoma na kaelewa, na bahati nzuri zimetafsiriwa mpaka kwa Kiswahili. Kwa hiyo ni sheria ambayo ni laini. Ukija kwenye swala la gharama, kwa ufupi, masuala ya kazi kuanzia kimataifa, kwa sababu kwa mujibu wa sheria za kimataifa zinasema uhusiano wa mwajiri na mwajiriwa sio biashara. Kwa hiyo hauna gharama zozote, hauna gharama kwa maana ya kwamba ukienda kufungua shauri hakuna chochote unachotozwa ili uweze kufungua shauri. Lakini vile vile kwenye swala la uwakilishi, unaweza kujiwakilisha hata wewe mwenyewe, kwa sababu wawakilishi kwenye sheria za kazi unaweza ukasimama mwenyewe, unaweza ukatafuta mtu yoyote ambaye ni mwakilishi binafsi, unaweza ukatafuta wakili au ukapitia chama cha waajiri au chama cha wafanyakazi. Kwa hiyo hata wigo wa uwakilishi ni mpana sana sana sana, na gharama kwa kweli hakuna gharama yoyote ya kuweza kufungua shauri au kuendesha shauri zaidi ya zile gharama zako tu za wewe kufuatilia shauri na kujaza zile fomu, na kama utakuwa umeamua kutafuta mwakilishi, basi gharama za kumlipa yule mwakilishi, ambao sasa ni makubaliano yenu wewe na huyo mwakilishi wako. Lakini niseme tu kwamba ni sheria ambazo ni rafiki, hata kama ukisimama mwenyewe bado haki yako unapata kama kawaida.
Sawa.
Ikitokea malalamiko yameletwa na amekaa hata kwenye hatua ya usuluhishi ama kwenye uamuzi umetolewa na umesema hapa sasa hivi ni ndani ya wiki 2 mpaka wiki 3 na kuwa mmemaliza, lakini mmoja wao akawa amekaidi ule uamuzi ambao umetolewa pale, tume inaweza kuchukua hatua yoyote?
Niseme tu kwamba sheria imesema siku 30. Na ndani ya siku 30 mgogoro lazima uwe umeisha. Na kama umeisha, inaweza kutokea kama unavyosema, inaweza kutokea upande mmoja haufiki kwenye hiyo hatua. Sasa unafanyaje? Mtaenda miaka miwili wakati sheria imesema siku 30. Sheria imempa mamlaka msuluhishi, ambacho sasa ni Tofauti na mamlaka zingine za msuluhishi. Msuluhishi mamlaka yake ni kusuluhisha, lakini kwa mujibu wa sheria za kazi imempa makali msuluhishi moja. Kama aliyeleta shauri hajafika ndani ya zile siku 30, afute shauri, afute, yani liondoke kabisa kwenye kumbukumbu za tume.
Mm.
Lakini kama ni mlalamikiwa hafiki, basi msuluhishi anaweza kuamua upande mmoja na akaangalia sasa kwa mujibu wa ushahidi, huyu aliyefika anastahili kupata kitu gani.
Mm.
Baada ya hapo swali linakuwa limekwisha.
Mi nadhani swali la Mariam alikuwa ni pale ambapo tume imeshafanya usuluhishi, pengine jambo limeisha, wameondoka, lakini kukaa kuna makubaliano fulani kwamba labda kama ni madai wamekubaliana baada ya muda fulani huyu atalipwa, lakini mlipaji au mdaiwa hajatekeleza kile ambacho kilikubaliwa au mlichokubaliana kwenye usuluhishi kule, huyu mtu anaweza akafanya nini?
Sasa kitu cha kwanza, matokeo ya usuluhishi ni tuzo. Yaani mnachokubaliana kwenye usuluhishi ni tuzo.
Mm.
Yaani ni decree. Kwa maana ya kwamba inatakiwa kwenda kukaziwa hukumu Mahakama Kuu. Kwa hiyo kama ikitokea mmekubaliana, labda tuchukue mfano, mmekubaliana bwana, kutokana na changamoto zilizojitokeza kuachishana kazi, mmekubaliana kulipana mishahara ya miezi 10 ambayo ni shilingi milioni 1 au milioni 3 tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2023 ambao ni leo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Huyo mtu hajatekeleza. Kinachotakiwa sasa, kitu cha kwanza ni kumkumbusha, bwana vipi, unaona bado utekelezaji wake ni mgumu. Unachotakiwa sasa ni kujaza, kuna fomu unatakiwa kujaza fomu namba 21 na kupeleka Mahakama Kuu kitengo cha kazi kwa ajili ya kukazia hukumu. Kufika kule utakazia hukumu, sasa itategemeana kama hana cha kulipa, anaweza kukamata magari, anaweza kukamata nyumba, anaweza kukamata, unaona. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo. Kwa hiyo utekelezaji wake unaisha kwa namna hiyo.
Mm-hmm.
Kuna ukipita kwenye maisha ya kawaida kabisa na watu ambao nyinyi mnashughulika nao, unakuta wengi wanafanya kazi hazina mkataba na wengi wanaachishwa sana kazi, lakini mwenyewe akianza kukwambia, anakwambia sina mkataba, sasa nitaenda wapi? Nitasaidiwaje? Basi tuacha nimwachie Mungu, tutatafuta sehemu nyingine. Hii inakaaje?
Wakati nasema mapema pale nilisema kwamba inashughulikia watu ambao kwenye ajira rasmi na ajira ambayo sio rasmi. Moja kati ya maeneo ambayo sio ajira sio rasmi ndio hiyo sasa. Wakati mwingine mtu anafanya kazi hakuna mkataba wa maandishi, lakini ndio maana tunasema Tume ya Usuluhishi na Uamuzi pamoja na mahakama ya kazi. Nikasema cha kwanza anasema ni mahakama ya sheria, lakini vile vile ni mahakama ya usawa. Kwa maana ya kwamba cha kwanza, tafsiri ya mkataba sio lazima uwe kwa maandishi, hata kwa mdomo, hata kwa vitendo unaweza ukatafsiriwa kama mkataba wa ajira.
Mm.
Kwa hiyo au yuko kwenye mkataba, ingawaje sheria inasema ni lazima waajiri wote watoe mikataba kwa wafanyakazi, lakini kuna waajiri ambao hawatoi.
Nafanya kazi.
Lakini haimaanishi kwamba ikitokea changamoto atashindwa kuwasilisha malalamiko yake kwenye vyombo vya kisheria. Na ndio maana nikasema pamoja na kuwa ni vyombo vya kisheria, ni vyombo vya usawa. Kwa maana itaangaliwa hata mazingira ambayo yalikuwa yanafanyika. Umeona? Yakatengeneza yale mahusiano na yule mtu bado atapata haki zake. Ninachotaka kusema ni kwamba si kwamba wafanyakazi wote walioleta migogoro kwenye tume wameleta wakiwa au wakiwa na mikataba ya ajira ya maandishi. Kuna wengi ambao wameleta wakiwa hana mikataba ya maandishi na wamepata haki zao.
Mm-hmm.
Wameleta wakiwa yani kwa vitendo, umeona? Au wakati mwingine kwa mdomo tu, utasema bwana fanya 1 2 3, anafanya, mwisho wa siku anasema bwana mimi sikulipi. Kwa hiyo iko namna hii.
Mm. Kuna kwenye hii migogoro sasa inapokuwa imekuja na mmeshakaa mmesuluhisha pale, labda kwa mfano kama mfano ambao umetolewa unasema kwamba mtu alikuwa hajalipa labda miezi 10, shauri limefika tamati kwamba anatakiwa mlipe miezi 10. Je, kuna adhabu yoyote nyingine pia inatolewa kwa huyu mlalamikiwa, achilia mbali hiki ambacho alitakiwa kilipe kwa sababu huyu ni haki yake?
Sasa kama nilivyosema kutoka mwanzoni kwamba kwenye misingi ya sheria za kazi nasema mahusiano yale sio biashara.
Mm.
Kwa hiyo huwezi kusema kuna adhabu.
Kwamba huyu alikiuka labda matakwa ya mkataba ambao labda mwajiri na mwajiriwa walikubaliana.
Sasa shauri limekwenda na imeonekana kweli alikiuka matakwa ya mkataba, anatakiwa alipe kile ambacho alitakiwa kukilipa, ambao ni haki ya huyu mfanyakazi wake, lakini kunakuwa kuna adhabu nyingine ili labda kama fundisho kwa huyu
Adhabu kama fundisho.
Labda sasa niseme kitu kimoja hapo ili tuweze kwenda vizuri.
mtu
Unajua kwenye haki ya ajira kuna maana nikasema kuna mlolongo wa vyombo. Moja kati ya chombo kingine kuna kitu kinaitwa idara ya kazi. Idara ya kazi yenyewe inashughulika na masuala ya compliance. Kwenye eneo hilo ndo mtu sasa kuna adhabu sasa ya kukiuka yale masharti ya kwenye mkataba au sheria yenyewe.
Matakwa ya mkataba.
Kwa hiyo akipita kupitia kwenye idara ya kazi hiyo inatekelezeka. Lakini kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, yenyewe itashughulikia kile tu ambacho kilikuwa hakijatekelezwa, kwamba sasa kitekelezwe kwa viwango vile vile ambavyo vinatakiwa kwa mujibu wa mkataba na sheria husika.
Sawa, muda wetu unatutupa mkono, muda unatuishia kabisa. Labda kwa kuhitimisha tu, wito wako ni upi kwa waajiri lakini na waajiriwa kwa ujumla?
Labda niseme tu kwamba mahusiano ya tuseme nguvu kazi na mtaji, naweza nikasema ni vitu muhimu sana katika maendeleo ya taifa lolote. Panapokuwa na mahusiano mazuri ya nguvu kazi na mtaji, uwezekano mkubwa sana wa taifa kuendelea, uwezekano ni mkubwa sana wa taifa husika kuendelea. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa waajiri, waajiriwa, vyama vya wafanyakazi, vyama vya waajiri, kuendeleza mahusiano mema mahala pa kazi kwa kuendelea kutoa elimu mbalimbali. Migogoro inapotokea iweze kumalizwa hapo hapo mahala pa kazi ili uzalishaji uendelee kwa spidi ambayo ni kubwa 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 kabisa. Na kama tunavyojua, rais wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan anasisitiza sana swala la wawekezaji. Hauwezi kupata wawekezaji kama kuna migogoro mingi ya kiajira kwenye taifa husika. Narudia tena, mahusiano mema kazini yatasababisha tupige maendeleo makubwa.